Karibu tena, this is Firstborn Kenya with Pastor Ruffian. Karibu sana.
Ruffian mwenyewe. Asante sana, nashukuru bana.
Yes.
Asanteni kwa kunihost kwa show yenu hii.
Yes.
Yes sir.
Tumekuja hapa lunch mtaani na tumeambiwa si kitu imefanyika for the first time, si ndio?
Ehe.
Wewe umekuwa umeifanya for how long kama Pastor Ruffian?
Tumekuwa tukifanya hii lunch mtaani for 1.5 years.
Okay.
Tulianzia 2023, 2022 November.
Yes. So mnaifanyanga in after how long?
Tunaifanyanga kila wiki every Thursday.
Yes.
Tunakujanga from 5 p.m., 4:30 to 5:30.
Yes.
Yeah, every week, every Thursday. Yeah.
So leo tumekuja hapa na tumeona venye watu wamejaa over 1,000 men na tumefurahia sana kufanya hii lunch mtaani. Nini ilikuwa ilikam kwa mind yako ndio uanze hii lunch mtaani?
Nilikuwa ninakujanga hapa hivi before nifungue church na kam kutembea tembea tu nikipray hapa. Then nikadiscover panakuwaga pamejaa wanaume wamelala chini ya bushes. Most of the wasee wenye wako hapa ni wale wanaume, mtu aliamka asubuhi akaenda kutafuta job, hakupata job. Mwingine ametoka prison, mwingine aliamka akaenda kutafuta nini, hakupata. Wengine nyumba yake imefungwa, so wanakujanga kulala hapa hivi kwa hii kichaka. So when I saw them, nikaamua ni aje, let me make a lunch for these guys, nikamni ongee na wao nijue ni nini inaendelea. So when I came, the first time we had around 18 men. We shared lunch, tukabonga bonga. The next one we had like 35, then we had 50, we had 100. Right now, every Thursday we are able to meet 180 every week.
Oh.
Yeah.
So tuambie leo Bishop ameamua kucelebrate birthday na nyinyi leo kwa lunch mtaani. Imekuwa impact gani kwako, umeifeelaje?
It was such a beautiful thing. To say the truth, we usually do it in a small way, pale tu chini ya ile mti.
Yes.
And we make ugali and whatever, tunakam tunashare na wasee pale. But Bishop, of course, knows the things that we do here. Akasema, because Bishop is very invested in men, is very passionate and na anapenda wanaume sana. So akaniambia, kwanza hiyo siku Wednesday fulani itakuwa birthday yangu.
Yes.
Si upange nikuje ni celebrate na hao wanaume wako hiyo birthday yangu.
Yes.
So hiyo ilikuwa idea ya Bishop na alithrow tu hivyo, lakini mi nikaichukua serious na tukaipanga, tumeipanga pamoja hivyo na ikakuwa poa sana. It was such a beautiful thing.
Mmejuana na Bishop for how long hivi sahi?
Nimejuana na Bishop kutoka 2017 na nilijuana na yeye under very funny circumstances. Ndio nimepata ajali, nimeroll na gari, wasichana wangu wawili wamekufa kwa accident. So hiyo wakati kila mtu alikuwa amenitoka, ndio Bishop alianza kunitafuta na tukameet na amenishikilia kutoka then.
Yes.
Yeah, toka 2017. Yeah.
Leo imekuwa lunch mtaani hapa, watu wamejaa. Day imekuwa fiti, watu wameshukwa, wengine wamefanyiwa kucha, watu wameoshwa, wanaume wameenda home wakifeel fit. Wewe umefeelaje kwa experience kama hii?
Nimefeel poa sana. You know, one is such a small number to live for.
Yes.
You can't live just for you. Na God alitucreate tukiwa solution kwa problems zenye wase wengine wanapitia. Ilikuwa pia a good way ya kujikumbusha that we are too blessed for someone else. Unajua saa zingine saa zile umekaa kwa hao, unakula, unafanya nini, unaanza kufeel depressed juu wifi imeisha. Until utoke place kaa hii upate msee mwingine, the last time alikula ni Monday. Yani msee mwingine shida yake iko tu apate kitu anaweza kula. So I think huwa it ministers to me, and today has also just ministered to me in a powerful way that we are too blessed for other people.
Yes.
And no, we don't give because we have too much. We give because other people have too little.
Okay.
So unaweza kuwa uko na shati tatu, ni kidogo, lakini kuna mwenye hana.
Yes.
So unampea moja. We don't give because we have a lot. We give because other people have so little.
Okay.
So basically hiyo ndio lesson yenye nimejifunza.
Pastor Ruffian, wewe ni msanii na tumekuona pale.
Aha. Okay, sasa nimetoka kuwa pastor. Macho.
You're an artist.
Yeah.
Inakuwaje challenge yako kukuwa pastor at the same time artist, ama una flow tu fiti?
Mi na flow fiti kwa sababu mziki is another avenue ya ku deliver gospel.
Yes.
Na kuna msee hata nisikiza nikipreach lakini hata jam kwa ngoma. So ile tu message yenye huwa ninahubiri kwa church na macrusade ndio tumeipea tune. Alafu na tukaipea tune na tukaipea beat.
Yes.
So sina struggle yoyote because it's just one and the same thing. Ni vile tu unatumia a different channel.
Yes.
Yeah.
Kuna hapa nje a lot of people, over 1,000 people wako depressed. Wako the same na hawa, wako kwa gam, wanatumia bangi, wanakunywa pombe, wako depressed. Advice yako kama pastor kwa watu kama hao inaweza kuwa gani?
Kama uko depressed, advice yangu, solution yangu yenye najua huwa ina work, go to church. Go to church. Enda church. The Bible says that the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are safe. Hata sisi hatuko church juu hatuna mafomu. Tuko church kwa sababu huku tuko safe. Depression iko everywhere, but we are safe here. So chenye naweza encourage msee, those things hazina solution. They are not the solution to your problems. Come to the house of God. Come to the house of God. Hiyo word ya God hiyo ndio ili create dunia mzima. Inaweza kucreatea opportunity, inaweza fungua hiyo mlango yako yenye imefungika. So what I would say, go to church. Join a church, find a church. Yeah.
Okay, tukimalizia, one word or two words for Bishop's birthday.
Mi na celebrate Bishop sana. Sio wasee wengi wanakuanga attracted to broken people. Wasee wanatakanga, wasee saa zile wamesimama, saa zile wameng'ara, saa zile wako poa, saa zile everything is working for them. But a bishop loves people irrespective of where you are. Bishop is not attracted to people's success. Bishop is attracted to people. You know? Wasee wanapenda chenye msee anadu, talent yako, gift yako, lakini bishop anapenda huyo mtu. So namwisha very happy birthday Bishop. You're very special. You're very, very, very special. I know you don't get to hear it many times, but I want to say it again and again and again. You are one of the most special men I have ever met in my life. Happy birthday, Bishop. Asante sana.
Thank you very much. That was from Pastor Rafian from NPN. Si ndio? Thanks.
You guys are amazing. You know amazing. Love you guys. Asanteni sana kwa kubang na sisi leo. Si ndio hivyo? Noma sana.
Au sio?
Bonga na Mkenya.